Wana karibu katika magazeti leo tarehe 4 Disemba 2021. Katika magazeti leo, habari kubwa magazetini kupitia gazeti la Mwanaspoti, vichwa vya habari pale mbele imeandikwa kwamba nasema kwa beki hii sijui. Hapa kuna picha za Fiston Mayele, Morrison. Hapa inaeleza kuhusu Simba na Yanga ile Disemba 11. Na anasema Mayele ana surprise nyingine baada ya kufunga Simba Septemba. Na Morrison kapiga Yanga kule kasi na sasa ameita uwanjani. Katika gazeti la Mwananchi inasema mjadala likizo tusheni moto. Zanzibar jipanga kuwa bandari kuu kwa mataifa ya Afrika. Rais Samia akemea urasimu uwekezaji. Wazazi walimu wadai likizo ni muda wa kukuza ufaulu. CWT waingilia kati. CWT waingilia kati. Uwekezaji mkubwa unahitajika kuinua kilimo. Waziri kuwakalia kooni madaktari watoro wamjibu. Aina 50 za pombe zinavyotesa watu. Katika Habari Leo, gazeti la Habari Leo leo Jumamosi inasema Samia asema machinga tulieni, mazuri yanakuja. Dozi za chanjo za corona zafikia milioni 4.3. Diala Mwinyi akazia mambo manne kuipaisha Zanzibar. Awasilisha tamko la mali madeni yake. Katika gazeti la Habari Leo michezo inasema Simba hatua Zambia kwa tahadhari Namungo watakata ugenini. Katika gazeti la Uhuru inasema neema tele sekta ya elimu. Sema Rais Samia aeleza Tanzania ilivyopaa kiuchumi. Pia katika gazeti la Uhuru michezo nasema Snura amtosa Shilole kisa kula Rudiva awaangukia mashabiki. Tanzania piga hawa Warundi. Simba yaifuata Red Arrows kwa tahadhari kubwa. Katika jamvi la habari, Rais Samia kuzuru bandari leo. Nasema ninakwenda kwa kasi Rais Samia. Katika gazeti la Mwanaspoti inasema Salah acheka ishu ya Ballon d'Or. Bashungwa, Tanzania ipo tayari kuwa mwenyeji wa mashindano ya dunia. Simba Sport watua Zambia kuwakabili Red Arrows. Jeremia Juma aongoza hat-trick ligi kuu. Katika gazeti la Nipashe inasema Rais Samia machinga mtajuta kuhama. Wanaume wafanyiwa upasuaji wa matiti. Huu ni ukurasa wa pili. Gazeti la Nipashe inasema mara sina madisi wapewa jukumu chanjo ya corona. Gazeti la michezo inasema Simba yafunguka inakwenda vitani.